Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa popote pale ulipo katika wakati kama huu. Sasa tunaendelea leo hii na sehemu ya 6 ya simulizi yetu iitwayo Shuka, na utakumbuka wakati uliopita mwanamama aitwaye Martina Ndigwa ambaye ni mamalishe alikuwa amechanganyikiwa kufuatia kukutana na mtu aitwaye Dongo, wakati huo huo mtu huyo akijulikana kama Thomas. Dongo alikuwa jamaa moja kama dubwana hivi, jitu lisiloeleweka, minywele mirefu na vitu kama hivi. Lakini Thomas alikuwa kijana ambaye alikuwa mtanashati mzuri na kimuonekano, kwa maana vijana wanasema handsome na vitu kama hivyo. Sasa ilipotokea kwamba Dongo amesema yeye ndio Thomas, ili kitendo kilimchanganya sana, akawa katika hali ya kuzimia. Lakini baada ya hapo mteja mmoja alimshtua Martina na akainuka kivivu kumsalimia. Na baada ya hapo sasa kilichotokea ni kwamba yule mteja alimuuliza una shida gani? Akamwambia yuko siku utajua tu. Kwa hiyo tulishia hapo. Martina akajifuta machozi kwa kanga, yule mteja akaungana naye katika kusikitika na baadaye kukigeukia chakula chake. Sasa tunaendelea na sehemu hii ya 6. Hiyo ilikuwa kidogo muktasari wa sehemu ya 5. Ukitaka kuipata vizuri basi ni vizuri kuifuatilia kuanzia mwanzo. Sehemu ya 6, Maria aliingia kantini na kumkuta Dr. Bengo akila biriani kwa nyama ya kuku, naye alipomuona akatabasamu na kumwashiria kuketi katika kiti kilichokuwepo mbele yake. Hapana dokta, sikai, nimekuja kukuuliza kuhusu yule mgonjwa. Kaniambia umesema asile chakula hadi atakaporejea. Mgonjwa yupi? Neila. Nikisema hivyo nitakuwa na wazimu, iweje nisitishe mtu kula? Ndivyo alivyosema. Nadhani bado ana hali ya kizunguzungu. Kamwambia ale tu, japo nitatakiwa nije kumuona tena ili kujua maendeleo yake. Nimeonavyo hali yake inaendelea vyema. Najua, lakini si unafahamu kuwa mimi ndiye mwenye idhini ya kuondoka kwake hospitali? Naam dokta, najua. Good. Na wewe ulipangiwa kumhudumia Neila au kuna mtu alikubadilishia uende kule ICU? Nilikuwa kule OPD, lakini mganga mfawidhi akaagiza niende haraka na Amina akapelekwa OPD. Mganga mfawidhi kapata nafuu? Hajapata nafuu. Sasa alikuruhusu vipi? Alituma watu waniite na akaandika kwa hati yake akinitaka kwenda ICU kumsaidia Neila kwa kila kitu, kuanzia matibabu hadi chakula. Dr. Bengo akashtuka. Ndio maana nikaenda kule ICU. Yaonesha dokta anaendelea vizuri, ameweza hata kuandika. Ndiyo. Na kipi kilichokuleta huku? Dr. Bengo aliuliza akiwa amekiinamia kile chakula. Maria akashangaa. Jibu basi bibie. Nimekuja kuomba hela ya kula. Kula wewe au Neila? Mimi, Maria alijibu akiwa na uso unaoonyesha tabasamu. Naam, nimekuja kutaka idhini yako ili Neila ale. Okay, kamwambia ale. Ale kwa kadri ya uwezo wake. Sawa dokta, asante sana. Good. Unaweza kuongeza chakula kwa kununua. Dr. Bengo aliingiza mkono mfukoni na kutoa noti kadhaa za 10,000 10,000 na kumuoneshea mkono Maria akimpa. Sikuja kuomba matumizi dokta, nilikuja kutaka ruhusa tu. He, kama hutaki hela basi japo ukae upate bia mbili. Asante sana, Maria alijibu kisha akaanza kuondoka kuelekea nje. Maria? Naam. Maria aliyekuwa amefika mlangoni aliitika, akasimama na akageuka kumtazama Dr. Bengo. Usisahau, mwambie Neila asitoke ICU. Atatokaje ikiwa wewe ndio mwenye dhamana ya kumruhusu? Good girl, take care mrembo. Maria akashangaa kisha akageuka haraka na kuondoka eneo hilo. Dr. Bengo akatabasamu. Upande mwingine, Mbugura alilitazama kwa makini shuka la Kimasai lilokuwa limeufunika mwili wa mmoja wa marehemu aliyekuwa amelazwa katika kitanda maalum cha kubebea maiti, kisha akatabasamu. Unachonishangaza ni kufa kila baada ya siku 7. Na kama si wewe leo zamu ya nani frendi? Mbugura alisemesha maiti ile kisha akaelekea ofisini kwake, na muda mfupi baadaye akaelekea staff ward ambako hulazwa wafanyakazi wote wa hospitali wanapokuwa na maradhi mbalimbali. Akiwa njiani kuelekea huko akakutana na Dongo. Akasimama na kumtazama. Shika hili. Dongo alimpa Mbugura shuka moja. La nini sasa hili?
Hili litakusaidieni katika kuwahifadhi maiti wenu kule mochwari. Ah, kule mashuka yako mengi tena, basi mashuka sio kipaumbele chetu. Kule maiti wanakaa uchi tu, kutegemeana na wamekufaje. Labda cha kukushauri, nenda kwa mganga mkuu wa mkoa ukampe huo mchango wako. Wewe Mbugura, lingekuwa shuka la Kimasai ungelikubali sio? Mbugura akatabasamu. Usitabasamu, cheka kabisa, ndio nitajua unafurahia sana mashuka ya Kimasai. Mbugura akatabasamu tena kisha akacheka kabisa. Naam, napenda sana mashuka ya Kimasai. Sawa, nahitaji kumuona Neila. Wapi alipo? Neila yupi? Huyo mliyemzini kwa kudhani ni maiti kama ilivyo kawaida yenu. Mbugura akanyamaza na kumtazama Dongo usoni moja kwa moja. Vipi, nimepiga ikulu sio? Mbugura akanyamaza tena. Najua unataka pesa ndipo uniruhusu nimuone Neila sio? Chukua hizi na mimi nikajifaidie toto la Kibantu. Dongo alitoa burungutu la pesa na kumkabidhi Mbugura. Mbugura aligeuka kulia na kushoto kutazama kama kuna mtu anayeangalia. Hakukuwepo mtu yeyote, na akazipokea zile pesa na kuziweka haraka mfukoni. Njaa hizi, Dongo alizungumza na kisha kutabasamu. Acha hadithi zako, nenda kule upande wa juu kisha utaona chumba kimeandikwa Intensive Care Unit. Ala, kumbe yuko ICU. Ndiyo, lakini hali yake inaendelea vyema. Waweza kumuona bila tatizo lolote. Hata kufanya naye mapenzi? Hilo lenu wenyewe, mradi mimi umenipa ujira wangu kukuonesha basi. Poa, ila nikishikwa na kutaja kuwa ni wewe uliyenionyesha alipo Neila. Hilo siliogopi. Labda ukisema nilikusaidia kumvua chupi tu, jambo ambalo siwezi kulifanya katu. Dongo akacheka na kuanza kuelekea alikoelekezwa kwa mwendo wa haraka. Mbugura aliingiza mkono mfukoni akazishika zile pesa kisha akatabasamu. Dongo alipokaribia kilipo chumba cha wagonjwa mahututi, alimshuhudia Maria akitoka mle ndani haraka na kuelekea upande wa kantini. Je, Dongo atafanikiwa kumpata Neila? Fuatilia katika wakati mwingine hapa Simulizi za Mwanaupwa. Nikutakie utazamaji mwema.